Mwanamke ambaye anakuwa na mzio wa mbegu za kiume wakati wa kujamiana anaweza akapata dalili kama kuwashwa, lakini anaweza akapata pia dalili kama ngozi kuvimba au kuungua kwa ngozi maeneo ya uke wakati wa kujamiana, ngozi kuwa nyekundu, na au mwanamke mwenye mzio na mbegu za kiume anaweza akapata hizo changamoto endapo mbegu itaanguka sehemu yoyote ile, aidha ni katika mdomo, kifuani, mkononi na kadhalika. Popote pale ambapo mbegu za kiume zitadondoka zitamsababishia hiyo changamoto, na wengine wanapata hata homa kabisa. Lakini kuna wengine ambao wanapata changamoto kubwa zaidi kama kupumua kwa shida, kupata kikohozi, lakini wengine pia wanapata hali ya uvimbe wa ulimi na koo, lakini pia wengine wanapata changamoto ya kizunguzungu, na wengine wanakumbwa na kichefuchefu, wengine pia wanapata hali ya kuhara au kutapika. Sijajua kama una changamoto ya mzio wa mbegu za mwanaume na ni dalili zipi ambazo au madhara yapi ambayo yanajitokeza baada ya kupata hiyo changamoto. Kumbuka kuwa afya yako wewe ndio uwekezaji wako mkubwa.